Wakati ndo mara yako ya kwanza kuja hapa. Kabisa kabisa. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Umepitia mapito mengi, changamoto nyingi. Na mume wako wa kwanza amekufa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Alafu tuhuma zikageuka kwako. Tuhuma zikageuka kwako. Mke wake anajua, ndugu pale anajua, lakini hujui chochote. Kuna jambo kwenye ulimwengu limefanyika ni changamoto. Alafu naiona issue ya Mwanza. Kuna issue naiona Mwanza. Kuna issue ni kanda ziwa yani. Kanda ziwa, kanda ziwa.
Mdogo wangu, kuna kakaangu ameoa.
Kanda ziwa, eh? Kanda ziwa, ninaona kanda ziwa Mwanza, Mwanza huko. Naona Mwanza, Mwanza. Eh? Kuna jambo naliona muombe ndugu yako Mwanza. Unasikia? Kuna jambo ambalo analipitia sasa hivi ni changamoto. Umeelewa ninachozungumza hichi? Changamoto, lakini Mungu anakupenda. Umeelewa? Mtoto yuko wapi? Mtoto wa kwanza, wa pili.
Wapo kwa watu watoto.
Umekuja nao hapa? Eh? Mtoto wa kwanza na wa pili. Watoto wawili. Watoto wawili.
Ndio.
Watoto wawili. Watoto wawili.
Prophesy.
Wa kwanza na wa pili. Wote na huyo baba.
Ndio.
Na wote na huyo baba.
Ndio.
Okay. Kuna jambo Mungu anaenda kufungua.
Amina.
Kuwa makini na mtu ambaye ana familia yake. Anatafuta kufanya kuwa mke wa pili. Msikubali. Ikaso. Umenisikia? Kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anakufuatilia. Chukua tahadhari. Umeelewa? Lakini Mungu anakupenda. Kila kitu kinakwenda kufunguka.
Amen.
Mwalimu anayefundisha, mwalimu, who is your teacher? Mwalimu ni nani kwenu? Mwalimu.
Ni dada yangu.
Mwalimu, dada yako yuko wapi? Yuko hapa Chang'ombe. Anafundisha. Muombee. Kwa sababu na baraka ya Mungu naiona hapa. Watatu kuzaliwa kwenye familia. Watatu yuko wapi? Watatu.
Watatu ni mdogo wangu yupo kijijini Mpwapwa.
Yuko kijijini Mpwapwa. Yupo Mpwapwa. Ana ni nani? Ana. Kuna jina nasikia Ana, Anastasia. Hilo jina Anastasia. I don't know who is Anastasia.
Wifi yangu.
Eh?
Wifi yangu.
Wifi yako.
Prophesy.
Piga Yesu makofi mazuri. Ana ni wifi yako.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo Kikuyu.
Yuko Kikuyu.
Ndio.
Na unamwombea. Na mnaelewa? Wewe nikwambie, unaweza kusamehe. Unaweza kusamehe. Asema kutoka moyoni. Acha mimi nikwambie, let me direct you. Kuna vitu vingi vinakukwamisha, unaona viendi, lakini kwa sababu ya moyo wa kutokusamehe. Samehe kuanzia sasa hivi. Nimeuliza rahisi, unaweza kusamehe?
Ndio.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Yes.
Kuna kitu kiliendelea na wifi yako. Kuna kitu kiliendelea na wifi yako.
Ndio huyo wa Mwanza.
Wa Mwanza.
Atokea Ukerewe.
Katokea Ukerewe wa Mwanza. Wifi yako. Ndio hiyo Mwanza.
Ndio.
Can I prophesy something?
Prophesy, prophesy.
Unajua prophecy ilivyo. Nimeona Mwanza ndio Ukerewe.
Yes.
Alafu nikaanza kutaja maeneo. I say, yeah.
You are so deep, Daddy. Come on.
Piga Yesu makofi mazuri.
Prophesy.
I see in the realm of the spirit. Naiona. Nimeiona Mwanza. Wapi? Mwanza. Alafu ulimwengu wa roho ninaona, I don't know who you are. Changamoto. Changamoto, hakuna hata kuzungumza, hakuna hata kuongea. Mwambie jirani yako kuanzia leo nimeshafunguka.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia sasa nimeshafunguliwa. Dada yangu usijali, Mungu anakupenda sana. Mwanza na huyo Mwanza Ukerewe wifi yako hamuelewani.
Ndio. Ndio.
Changamoto.
Kabisa.
Haumsamehe. Na unaona kabisa ni changamoto. Eh? Unaweza kumsamehe leo
Ndio.
kutoka moyoni.
Kabisa.
Nikushauri dada yangu, kutoka sasa hivi amua kusamehe. Ndio pona yako. Kama usamehe, huwezi kuona upendo, huwezi kuona baraka.
Yes.
Umenisikia? Amua kusamehe kuanzia sasa hivi. Kila kitu kinafunguka. Pray for Anna. Anna ni rafiki yako, ni ndugu yako pia.
Wifi yangu yupo Kikuyu.
Yuko wapi? Yuko Kikuyu. Bwana Yesu, neema yako iwe pamoja naye. Natamka baraka, natamka kufunguliwa. Uponyaji unaingia ndani yake. Kufunguliwa kwa jina la Yesu. Yuko huru kuanzia leo. Tamka baraka na neema kwenye maisha yake. Amen. Unaweza kusimama hapo ulipo. Sema Bwana Yesu,